Vijana hai! Wamama hai! Wamama hai! Tumekuja Githurai, tumerudi Githurai. Tujumbe ni moja, kumepambauka, kumekucha, jogoo ishawika mara tatu. Amkeni tuende kazi, sawa sawa. Kazi ni ya BB. Naleta salamu kutoka kwa ndugu yangu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Mnapokea? Mnapokea? Wangapi wanapokea? Nione kwa mkono. Juzi viongozi wa hapa Githurai walikuja kunitembelea kwa ofisi, na wakaja na ujumbe na vile vile wakaja na memorandum ya kumbukumbu ya hapa Githurai, shida ambayo iko hapa Githurai. Moja ni juu ya soko ambayo inajengwa. Wakasema hiyo soko ni nzuri, lakini ni kidogo, hawezi kuchukua wafanyabiashara wote wa Githurai. Inaweza kuchukua watu 1,500 peke yake, hali ya wao hapa iko karibu wafanyabiashara 6,000, sio? Pili, wakaniambia mimi ati ile reli ambayo ilifufuliwa, ambayo ni mradi tulianza na Uhuru ya kufufua reli itoke Nairobi mpaka kule Nanyuki, imekata soko mara mbili, moja kushoto na moja kulia. Sasa watu hawezi kuvuka kutoka pande hii pande ile nyingine. Wakaniambia mimi sasa dawa ni nini? Dawa ni nini? Daraja. Daraja. Na daraja si ndio ni BBI? Si BBI? Building Bridges Initiative. Sasa nikamwambia nitakuja Githurai mimi mwenyewe ili nione kama hiyo daraja itajengwa. Kabla Uhuru hajakuja kufungulia soko, daraja ilikuwa imejengwa. Sawa sawa. Sasa mimi nikaita mkurugenzi wa reli, nikamwambia njoo hapa. Akaja. Na vile vile nikaita yule PS katika wizara ya ujenzi ya manyumba ambaye wanahusika na ujenzi ya soko hapa. Nikamuita Bwana Hinga, nikakuja kumwambia yeye, kwanza hii soko mpaka ipanuliwe iwe kubwa sawa sawa. Pili, wale wafanyikazi wa kule wanataka iwe na haki wakati wa kugawanya hiyo soko, kuweka ile nini, mpaka iwe kamati ambayo wao wenyewe wako ndani yake igawe vile inatakikana, sawa sawa, ili watu wasitoke nje wakuja kuingia hapo ndani, eh? Alafu mtu wa reli akatuma, nikamwambia tuma watu yako, si walikuja? Si walikuja? Wameshapima. Sasa leo hii nimeongea na wao, kazi itaanza wiki ijayo ya kujenga hiyo daraja. Itajengwa na itajengeka. Ikikwisha mimi mwenyewe nitakuja kufungua. Maana yake madaraja tunajenga mimi na Uhuru. Tulisema tulikuwa tunaenda Canaan. Tulipofika mto Jordan tukakuta kuna mamba. Uhuru na watu yake, Raila na watu yake. Tukaangaliana tukasema tufanye nini? Tukasema tutafute tujenge madaraja ili tuweze kuvuka kutoka ngambo hii tuingie wapi? Kia wapi? Na tukashikana mkono. Si mnaona tukishikana mkono? Si mnaona handshake? Handshake inajenga daraja ya kuunganisha Wakenya wote wawe kitu kimoja. Wewe Mkikuyu, wewe Mjaluo, wewe Mkamba, wewe Mkale, wewe Mjikenda, Mturkana, Masai, Somali, yote wewe kwanza ni Mkenya.
Hiyo ndio Kenya mpya tunataka kujenga. Wengine wanasema tio Raila hatakikani mkoa wa Kati. Raila amefanya dhambi gani huko? Ubaya gani Raila amefanya? Amefanya dhambi gani? Mimi nisema tume uhusiano baina yetu imetoka mbali zaidi. Ilianza na wakati wa Jaramogi na mzee hayati Jomo Kenyatta, ikaendelea ikarudi pande hii tena Raila, Matiba na Rubia. Simuliona sisi tulishika pamoja. Pande hii tukikaja, Paul Muite alikuwa hapa, Gitobu Imanyara hapo, Kiraitu Murungi hapo, Martha Karua, simuliona sisi? Kuna sisi. Baadaye nikakuja kashika mkono ya mzee Kibaki, sema Kibaki tosha. Sinasema namna hiyo, sema namna hiyo. Tukatembea, Kibaki akapata ajali. Raila akasema ati captain ameumia, lakini mpira utaendelea. Si mpira iliendelea? Tulishinda. Tukatoka hapa na Kibaki nikapeleka hiyo baya. Tukapita Mto Chania, tukaingia kule Kenol. Kutoka pale tukaenda tukaingia huko Murang'a, tukaingia Sagana, Karatina, Mukurweini mpaka Othaya. Kila mahali walikuwa naita Raila Mtongoria Jamba. Sasa ni kitu gani hapa?
Eti mambo ya hasla ati ni kupigana na matajiri. Mimi nataka niwaambie, mambo ya hasla ni kupigana na ukabila pamoja na umaskini. Hiyo ndio adui ya mahasla. Hapo ndipo tunatafuta. Na mimi nataka niwaambie, mtu asiwadanganye. Inawezekana tuhakikishe ya kwamba yule mtu mdogo wa bodaboda na yule wa wheelbarrow na yule wa mkokoteni anaweza kusaidiwa kesho akawa na biashara kama biashara zingine zozote. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Niwaambie watu wa chama ya kitendawili wawache kutumia vijana vibaya. Vijana katika mji wetu wa Nairobi na Kenya wanataka nafasi ya kufanya biashara. Mtu wa kiosk asaidiwe anunue duka. Mtu wa duka atengeneze supermarket. Mtu wa bodaboda asaidiwe anunue taksi, na wa taksi asaidiwe anunue matatu, na yule wa matatu anunue bus. Hiyo ndio Kenya sisi tunatarajia, na hiyo ndio Kenya tunapanga sisi wote tukiwa pamoja. Watu wa Nairobi tunakubaliana? Nairobi tunakubaliana?